Nataka nikuonyeshe jinsi ya kung'arisha meno yako, jinsi ya kuwa na meno meupe yanayopendeza vizuri nyumbani kwa kutumia gharama isiyozidi shilingi 3,000. Okay? Meno yetu huwa yanafubaa kadiri muda unavyopita kutokana na vyakula na vinywaji ambavyo tunatumia kila siku. Chai, kahawa, soda, juice, wine na vitu kama hivyo. Chochote chenye rangi kinaweza kufubaza rangi ya meno yetu, na tunafika mahali tunahitaji meno meupe, labda tuna tukio fulani au ni kwa ajili ya muonekano tu, nataka nijisikie vizuri niwe na meno meupe sana, right? Kung'arisha meno kunahitaji vitu viwili tu vya msingi. Kitu cha kwanza unahitaji ni baking soda. Kitu cha pili unahitaji ni hydrogen peroxide. Okay? Kabla ya kukuelewesha unatumiaje baking soda na hydrogen peroxide kung'arisha meno yako, kuna mambo mawili ya msingi nataka uyafahamu kuhusiana na rangi za meno. Okay? Jambo la kwanza, meno meupe hayamaanishi afya ya meno. Kuna wazo potofu kwa watu wengi kwamba mtu mwenye meno meupe zaidi basi meno yake yana afya zaidi, na yule ambaye meno yake sio meupe meno yake hayana afya. Hilo ni wazo potofu. Kiuhalisia, rangi ya meno ya mtu mzima ni nyeupe manjano, ni muunganiko wa nyeupe na njano, yellowish white, kama meno haya hapa. Kwa hiyo ukiwa una meno ambayo yana muunganiko wa hizo rangi mbili, yapo sawa kabisa kwa yenyewe, hiyo ndiyo standard. Sio kwamba mtu anapokuwa meno meupe kama sink au kama chokaa basi ndio ana afya zaidi. Hilo ni jambo la kwanza nataka ufahamu. Kwa hiyo tunapotafuta meno meupe, tunatafuta kwa ajili ya kujiridhisha, kwa ajili ya kupendeza, kwa ajili ya urembo, kama ambavyo tunapaka lipstick, kupaka wanja na vitu vingine. Ndio sababu tunatafuta meno meupe. Lakini jino la mtu mzima standard ni yellowish white, nyeupe manjano. Jambo la pili nataka ulifahamu kuhusu rangi ni kwamba tunatofautiana rangi za meno kama tunavyotofautiana rangi za ngozi, rangi za macho, rangi za nywele. Tunatofautiana kabisa. Unapokwenda kwa dentist kuziba meno, hususan meno ya mbele, dentist hawezi kukuziba meno isipokuwa amefahamu rangi ya meno yako. Kifundi zinaitwa shade, na ziko rangi zaidi ya 8. Kwa hiyo watu wawili wanaweza kawa na muonekano wa meno ambao wewe ukiuona unaona ni kama rangi moja, lakini kwa dentist anapotumia njia zake za kujua rangi ataona hawa watu wawili wanatofautiana kiasi kwamba akitumia material ya huyu kumzibia huyu itaonekana kabisa kasoro kwamba hili jino limezibwa, na dentist hataki kufanya kosa la namna hiyo. Kwa hiyo tunatofautiana rangi za meno, ijapokuwa nyeupe manjano ndio standard, lakini kuna mwingine imezidi zaidi nyeupe kwa asili yake tu, sio kwamba ndo msafi sana, na mwingine imezidi sana njano. Kiuhalisia wako watu ambao hawana shida yoyote ya kinywa, hawana shida yoyote ya meno, ni wasafi, wanapiga mswaki mara mbili kwa siku na meno yao ni njano zaidi kuliko kuwa meupe. Kwa hiyo usimwangalie ukamjaji kwamba inawezekana ni mchafu. Tunatofautiana rangi za meno, ijapokuwa nyeupe manjano ndio standard. Okay? Now unataka kung'arisha meno, unatumiaje baking soda na hydrogen peroxide? Baking soda na hydrogen peroxide vinafanya kazi kwa sababu baking soda ina uwezo wa kukwangua, abrasive effect. Uwezo wake wa kukwangua ni salama, wala usiogope. Ndio sababu baking soda inaweza ikatumika kusafishia vyombo ambavyo vimeungulia au madoa ya namna nyingine. Ni kwa sababu ina uwezo huo wa kukwangua ambao utautumia kwa ajili ya kung'arisha meno, kwa ajili ya kuondoa madoa stains kwenye meno, kwa wale watumiaji wa kahawa, chai au vitu vyeusi, soda, meno yanakuwa na madoa. Yote hii unahitaji baking soda na inafanya vizuri kuondoa. Lakini hydrogen peroxide inafanya kazi kwa sababu ina kiasi kilichozidi cha oxygen ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuvunja vunja bondi zilizoshikilia hayo madoa pamoja kwenye meno. Kikemikali, kuvunja vunja hayo madoa kunahitaji extra oxygen, ndio maana tunatumia hydrogen peroxide. So unatumiaje? Kabla ya unatumiaje hydrogen peroxide unayoitumia, hakikisha ni 3% au chini ya hapo. Kwa hiyo ukienda kuinunua pharmacy, hakikisha umepata hydrogen peroxide ya 3% au chini ya hapo, isiwe 6% na kuendelea. Hizo zingine zinaleta ukorofi sana kwenye fizi, ndio sababu tunahitaji 3% kushuka chini. Okay? So utachukua kijiko kimoja cha baking soda utakiweka kwenye chombo chako, kijiko cha chai kile kidogo kabisa utaweka kwenye chombo chako, alafu utaongeza matone 3 ya hydrogen peroxide, alafu utaongeza matone 5 ya maji safi. Lengo ni kupata paste.
Sio nzito sana, sio nyepesi sana kama maji. Upate paste kama ya dawa ya meno uzito wake. Kisha utachukua mswaki, utatumia hiyo paste sasa kupigia mswaki. Unapopiga mswaki usipige mswaki kwa nguvu sana. Kuna watu wanapiga mswaki, tafikiri sasa kuna mdudu anamtoa huko mdomoni. Hapana, unapiga mswaki kawaida, usitumie nguvu. Unafanya hivi mara 2 hadi mara 3 kwa wiki, usifanye kila siku, kwa sababu hatutaki uwezo wa kukwangua wa baking soda uakti kwenye meno yetu kila siku. Okay, ukifanya mara 2 hadi mara 3 kwa wiki inatosha, na matokeo mazuri utaanza kuyaona kuanzia wiki ya 3. Okay? Kitu kingine, usifanye hii kitu kwa mwendelezo. Unapohitaji kuwa na meno meupe, fanya. Ukiridhika na muonekano wa meno yako, acha. Njoo ufanye katika wakati mwingine ambapo unahisi muonekano wa meno yako umefifia. Okay? Hatutaki uwezo wa kukwangua wa kila siku wa baking soda uact kwenye meno yetu. Ukitumia kwa interval hii ambayo ninakwambia ni salama kabisa kutumia hivyo, na chunguzi nyingi zimeonyesha hii inafanya kazi vizuri, na madentist wengi ulimwenguni wanakubaliana na uwezo wa baking soda na hydrogen peroxide as long as unatumia asilimia isiyozidi 3 na baking soda na hutumii hii kitu kwa mwendelezo. Okay? Hivi ndo namna ambavyo unang'arisha meno yako. Kama video hii imekusaidia, ili usipitwe na video nyingine, bonyeza subscribe. Ili mtu mwingine aione, bonyeza like. Bye.